Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, tunafahamu tunaelekea kushuhudia pambano kubwa, pambano kali, pambano ambalo litakuwa la kimataifa, pambano ambalo litakutanisha mabondia kadhaa kwenye ulingo siku ya leo pale jijini Mwanza, na mengi yamezungumzika, kila kitu kimekaa sawa. Tuweza kushuhudia zoezi la upimaji uzito limekamilika na kila kitu kikawa kimewekwa kwa uzuri zaidi. Kuelekea kwenye hili pambano, main card wa pambano hili ni Twaha Kiduku, yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kukutana ulingoni dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini Asemele Werem, pambano ambalo litapigwa katika ardhi ya Mwanza. Lakini pia tutakuja kushuhudia pambano lingine kutoka kwa mkali Karim Mandonga Mtukazi, yeye ana kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya bondia Moses Golola, bondia huyu kutoka pale Uganda. Mapambano mengine ambayo yamewekwa katika hali ya utangulizi, tunafahamu kutakuwa kuna pambano kati ya Sebastian Temba, yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kukutana ulingoni dhidi ya Mudi Mjeshi. Wakati huo tutakuja kushuhudia pia Joseph Mchapeni, yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya bondia Agustino Michael, wote hao kutoka pale Morogoro. Kwa hiyo ladha itaenda kunoga kweli kweli katika ulingo pale Mwanza. Baada ya hapo pia kutakuwa kuna pambano kati ya George Yusuf, yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya bondia Ayub Mwankina. Wakati huo Super Danger likiwa pambano lake la historia, yeye ana kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya bondia James Ebero. Edgar Laurent yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya bondia Abdul Rashid. Lakini pambano kubwa lingine ambalo wengi wanalitazama kwa jicho la tatu ni pambano kati ya bondia Juma Misumali dhidi ya Paul Kamata. Hawa wakali wanaenda kumaliza mzizi wa fitina pale Mwanza usiku wa leo. Nikupe rekodi za mabondia hawa ambao wanaenda kukutana kati ya Juma Misumali dhidi ya mpinzani wake Geoffrey Paul Kamata, ambapo Kamata mpaka hivi sasa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 21 kwenye division ya Super Middle. Yeye mpaka hivi sasa bwana Kamata ana nusu nyota, anashika nafasi ya 6 kati ya mabondia 27 nchini Tanzania kwenye division ya Super Middle, akiwa nafasi ya 434 kwa dunia kati ya mabondia 1450. Mpaka hivi sasa amejikusanyia raundi 129, wakati huo akiwa ameshinda mapambano 10, amepoteza 10 na kutoa sare pambano moja. Tukienda kuangalia kwa mpinzani wake Misumali, yeye mpaka hivi sasa ni bondia ambaye anamiliki nyota moja. Huyu yuko division ya light heavy na akiwa na jumla mapambano 11, akishinda mapambano 7, akipoteza 4. Kwa Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 9 kwenye division ya light heavy, na kidunia anashika nafasi ya 263 kati ya mabondia 1297. Sasa kwa nini watu wamesema kwamba pambano hili ni moja kati ya mapambano ambayo wanaenda kulitazama kwa jicho la tatu? Hili pambano limekuwa la marejeano kati ya wakali hawa wawili, ambapo pambano la kwanza ambalo walikutana kati ya Misumali na Kamata, pambano hili liliweza kupigwa mwaka 2021. Pambano hili Paul Kamata aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Kwa hiyo kwenye pambano hili la kwanza la mwaka 2021 Kamata aliweza kupoteza na Misumali akawa mshindi. Sasa tambo zimekuwa nyingi sana na kulikuwa kuna tetesi ya kuweza kuwepo kwa rematch kati ya hawa wakali wawili, wakawa wamepishana pishana sana. Baada ya kupishana pishana, mwisho wa siku sasa mambo yakajipa, wanaenda kukutana mwaka huu 2023 tangu wakutane mwaka 2021. Kwa hiyo sasa kwa Kamata pambano hili kwake ni muhimu sana kwa sababu anataka kalipe kisasi baada ya kuweza kupoteza mwaka 2021. Kwa hiyo anataka kwenda kujiuliza kwamba ule mwaka alivyopoteza ni kweli alistahili kupoteza au la, na ndio maana pambano hili limeweza kupewa chapuo kubwa sana kuonekana kuwa bora kwenye usiku wa Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini, kwa Paul Kamata kutaka kutengeneza rekodi upya. Paul Kamata atakubali kuwa mteja kwa Misumali au yuko radhi kurudisha kisasi ili kila kitu kiweze kuwa sawa na heshima iweze kurudi mjini? Kwa hiyo sasa sisi tusubiri kuona kati ya Paul Kamata dhidi ya Misumali, nani anaenda kufuta uteja kwa mwenzie? Paul Kamata atafuta uteja kwa Misumali au Misumali ataendeleza ubabe kuelekea kwenye hili pambano? Na wewe kwa upande wako, kati ya Paul Kamata dhidi ya Misumali, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi ukilinganisha na hii dashboard ambayo nimeweza kukusogezea hapo? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.